Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, kisasi cha ngono.
Kabla mchuzi hujapoa mwanangu. Huyo dada ana kakake yupo huko anakutaka mwanangu, na sio kukutaka tu binti yangu, anataka kuja kutoa posa kuwe na jambo lenyewe anatakiwa haraka sana lifanyike.
Kuolewa tena mama?
Ndio.
Mimi sitaki kuolewa sasa hivi.
Hey, mwanangu, mbona unaniaibisha mbele ya mgeni?
Shoga yangu hutaki kuolewa lika hilo? Na kati umeshakuwa mdada. Eh?
Hutaki kuolewa kwa sababu gani?
Kwa sababu mtu mwenyewe hata sijawahi kumuona, wala simfahamu kabisa. Sijawahi kumuona.
Ah, hilo sio shida. Hilo sio shida. Yaani hapa nimekuja yani full charge. Yaani nimekuja huko nimejichaji nimekamilika. Ngoja nikuoneshe picha yake. Tatizo hilo mama. Huyu hapa. Umemuona? Alivyokuwa handsome kakaangu. Eh?
Ehe, umemwona mwanangu? Sasa simuona binti yangu.
Umemwona?
Tena unaendana naye kabisa. Umemuona?
Umemwona?
Nimemuona mama.
Unaendana naye mwanangu.
Basi naomba muda nijifikirie.
Masuala kujifikiria.
Ujifikirie nini kipenzi?
Mimi mwenzako sikuficha. Nina mambo mengi, niko hai hai. Yaani nataka unipe jibu ndani ya wiki hii, wiki inakuja ndoa.
Ampelekee kaka yake hilo jibu.
Upo?
Basi sawa, mimi naomba nitakupigia simu. Kabla hujaondoka mpatie mama namba yako ili kupigia simu tupe majibu.
Basi sawa.
Mwali wewe, naomba ufanye mahima.
Hata usijali shoga yangu.
Na kuachia wewe sasa.
Hata usiwaze umi udugu wangu, kipenzi changu nitakaa nitaongea naye.
Mambo yakiwa mazuri niambie. Shoga, hebu andika namba yako. Ah, hiyo.
Ah, shoga yangu. Hiyo hapo shoga yangu.
Sasa basi, mimi yaani nikitoka hapa tu namba yangu nadhani huko imeshafika.
Sawa, usijali shoga yangu, imeingia hii hapa shoga we.
Naomba mambo yawe ya moto ya moto.
Ndio. Haya, ngoja nikutoe shoga yangu. Mwana mgeni kimwacha hivi sio vizuri.
Jamani, yaani mkaka ni mzuri, ana sura nzuri sana. Na imani hata kama akinioa nitaenda kuenjoy sana katika ndoa yangu. Angalia macho yake, yaani ana macho mazuri Mungu wangu. Da, sasa alikuwa wapi toka zamani? Naona hata siku inachelewa tu kwenda kuishi naye. Nimetoka kumpenda sana huyo kaka.
Ehe, unajua shoga yangu. Nimekumbuka. Unajua shughuli yako ile ni pambe sana.
Ah, tena sana.
Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi mimi naandaa kwa nipate 100,000. Shughuli yako nije nikutunze.
100,000? Wewe 100,000 unaitoa wapi? Au umepata danga jipya?
Hamna. Nitaazima tu kwa rafiki yangu na 100,000 nikutunze, nifanye mfumo wa kukupatia wewe hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukinitunza hela 100,000 na vikundi basi ndo atanitunza hela nyingi?
Utaona kama mimi ndugu yako nimeshakutunza laki nzima.
Basi hiyo shughuli itakuwa pambe, maana nilivyoiandaa hiyo shughuli.
Lakini sasa hiyo hela naenda kuiazima. Shughuli kiisha tu hela yangu unanipa. Maisha yenyewe sina mwenda.
Shoga. Hayo makubwa. Ndugu yangu, uniamini? Maana una pressure utafikiri unaemea mipira, yani unaemea juu juu kama unaemea kwenye mipira. Hela yako nitakupa.
Haya.
Haya twende basi. Shoga yangu, wewe ukifanya hivyo utakuwa umeniokoa kweli. Maana maisha sasa hivi.
Rafiki yangu Dani.
Niambie, karibu kwanza.
Sasa rafiki yangu, bwana nimekuta hapa. Yaani nimetoka huko moja kwa moja mpaka hapo kwenu. Mwenzio nimepata mchumba. Nataka kuolewa. Hivyo leo ninavyokuambia mume wangu kashakuja na leo ndo kuna ndoa.
Maana kwamba unataka kuolewa?
Sio nataka leo. Nafunga ndoa. Na mume wangu kashakuja. Nakwenda kunioa, mambo ya ndoa tena na kuolewa mwenzio.
Unataka uolewe?
Kwani wewe hujafurahia mimi kuolewa?
Unajua nini Sakina? Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie.
We Sakina! Kitu gani? Nakuja.
Wapi Sakina? Siende.
Mwenzio nimepata mchumba. Nataka kuolewa. Hivyo leo nakwambia mume wangu kashakuja na leo ndo kuna ndoa. Nafunga ndoa. Na mume wangu kashakuja. Nakwenda kunioa, mambo ya ndoa tena na kuolewa mwenzio. Nakwenda kunioa, mambo ya ndoa.
Sakina siende, Sakina siende, Sakina siende, Sakina siende.
Hii ndoto inamaanisha na ni kwa nini yote asubuhi? Hapa ngoja nifanye mpango niende kwa kina Sakina muda huu.
Vipi kaka?
Leo sio Jumapili mjinga wewe. Umevaa nguo ya kipasa kama kuanzisha misa.
Kaka, ujue unanichelewesha ujue. Najua sio Jumapili lakini Sakina kashaniita.
We,
nani? Sakina.
Wewe na siku hizi kwa Mungu wangu, Mungu wangu sana hiyo kama niamini kama unasikia. Aje.
Blaza, mimi nakwambiaje? Mimi namleta.
Kweli?
Namleta. Wewe subiria. Sawa? Nakuja. Mapema.
Dandu.
Cha uoga. Kwa lile.
Jamaa sio liongo hili.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa.
Dandu, Dandu.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Dandu, vipi? Leo kwetu vipi tena?
Leo nilikuwa nimekuja kutembea tembea tu hapa. Nimekuja kuwasalimia.
Tusalimia?
Kwani mamdogo kaenda wapi?
Mamdogo hayupo. Katoka na Sakina.
Katoka na Sakina?
Ndiyo, kampeleka kwa mume wake.
Ha! Kampeleka kwa mume wake?
Eh. Kwani vipi?
Amna, nilikuwa na nimekuja tu kumsalimia. Sinajua tena kumsalimia mtu sio dhambi.
Dandu. Vipi tena?
Sawa, haina shida. Ngoja mimi nikuache hapa nyumbani, ngoja mimi nirudi nyumbani kwetu.
Haya.
Yeah.
Ah, Dandu. Dongudan. Shemeji yuko wapi? Mama, nimejipanga. Nimeandaa maubwabwa nikandana na masamaki kwamba leo ni mwendo kujinonora. Sana shangaa umekuja mwenyewe. Yuko wapi? Eh? Sasa wewe angalia. Yuko wapi shemeji?
Hamna.
Yuko wapi? Sema kama kwa nani nikamwangalie, nimezisha shada ubwabwa na masamaki piki.
Ameolewa.
Unasema?
Olewa.
Nikashangaa mtu mwenye komwe na kupenga wapi na wapi. Nimeitwa uitwe nani pasta mjinga wewe. Mbio mbio komwe ile. Chifu mbio mbio tumeitwa. Umeitwa nani? Kwenda nani puzi kabisa.
Hivi Dandu, unafikiri kwa muda huu tutaenda kufanya nini huko shuleni?
Yeye unamaanisha nini?
Kwanza hapa tushachelewa namba. Cha pili tushachelewa kipindi cha kwanza. Kama unavyomjua Sambuta anachapa hata. Mimi jana tu kanipiga. Naam.
Kwa hiyo unamaanisha turudi nyumbani?
Hilo ndio jibu.
Unamjua mama, tukifika pale nyumbani cha kwanza nakagua madaftari.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Na peni hizi mbili, blue na nyekundu. Nitakwambia viandika hayo u, alafu nitakusaishia nitakuwekea good try.
Sawa Sakina, mzee wa vichobingo.
Lakini tusiende nyumbani kwa muda huu, maana yake tutastukiwa.
Hivi mamdogo, uko ulikompeleka dada Sakina, hivi unaelewa anapitia changamoto gani? Yule mume wake ushawahi kumchunguza tabia zake?
Kwani wewe kinacho hapo kusumbua wewe kitu gani? Tabia zake watakwenda kuchunguzana wenyewe. Manzali mimi nimeshapitisha kile kilichokuwa kinatakiwa.
Lakini ungesubiria ukaangalia hata miezi miwili.
Miezi miwili ya nini? Hiyo miezi miwili watachunguzana huko nyumbani kwao.
Da.
Awe anapitia shida ni atavumilia. Yule pale ni mtu mzima.
Yaani hata wewe mwenyewe ukishakuwa, ukishakaa umeshatengamaa vizuri, kaja hapa mchumba mimi nikatae posa?
Basi sawa mama mdogo, lakini unachokifanya sio sawa.
Sio sawa vipi? Kule yeye anaenda kuanza maisha yake. Sawa eh? Kama yeye mamake alivyozaa akampata babako, akapata familia. Kwa hiyo naye yule kaenda kuanza familia yake. Yule mkubwa mzima atakao kutana nalo kule. Hilo hilo apambane nalo, akae avumilie, kashinda na njaa sawa, kalala na njaa sawa, akae avumilie. Mamako pia alivumilia vile vile mpaka mkapatikana nyinyi wawili. Si mnanielewa? Sio mimi naachia posa tena nakaa tena na mwanamke wa mtu. Kwa hiyo ningetoa ile posa nilivyotoa siku ile nikae nayo ndani. Nisimuozeshe mtoto wa watu. Kwa hiyo wao tunaenda kuchunguzana wenyewe huko huko.
Lakini sio tabia nzuri mama mdogo.
Sio tabia nzuri, hata hiyo ni tabia tu nzuri kwa sababu kaja, yani kama ingekuwa sio tabia nzuri, yule mwanamume angekuja tu angechukuana huko waende akafanya mambo, lakini kaja baba yake hapa nyumbani, katoa posa yake tayari, mimi ndio kumuozesha. Na wakati mimi ndo nilowalea, kwa hiyo nikatae au? Ulitaka mimi nikatae?
Shughuli yani imenitia hasara juu ya hasara. Kweli imenitia shoti kweli kweli. Yaani mwenyewe nilijua nikifanya shughuli watu watanitunza, vikundi vitanikimbilia, watu watanikimbilia, lakini yaani huu mwaka ndo mwaka wa kwangu. Yaani shoti shoti juu ya shoti. I say.
Ila kama kweli shoga yangu. Maana yake yani vikundi vyenyewe vilikaa mbali.
Yaani hapo ndo ninachoumiza kichwa. Yaani hiyo hela yangu bora hata ningeenda zangu kufanya starehe huko, ningeenda kunywa zangu hata mabia huko, mapombe huko.
Lakini usijali. Kwa sababu umeshamuozesha kaka yako. Usijilaumu sana. Sasa hivi kwanza ninavyomuona anavyonawili, anapendeza.
Bana, sijali nini? Yaani pesa yangu ningekuwa yani ningeenda zangu bora kufanya mastarehe huko, ningeenda kuenjoy, ningeenda kufurahi, ningemtafuta mtu tukale manyama, tukanywe mabia kuliko kwenda kuitupa kwenye shughuli ya kijinga kama. Kwa eneo unasema nini wewe masuala kuna wili? Mimi nilifanya vile nipate pesa zangu, nifanye vile nirudishe pesa zangu nazo tunza kwenye mashughuli ya watu. Sikufanya vile mimi nimpatie mtu mwanamke bwana wewe. Yeah.
Vizuri, sasa umempatia kakako utelezi.
Utelezi, utelezi. Utelezi si wa kwake, mimi unanihusu nini naye naye?
Sina nawe. Una nini bwana? Hamna. Nimesema jinga jinga. Wewe nani? Wewe nani?
Oya.
Utakuwa siku nyingine uleta ishamaliza. Hii. Kwa mwelile. Vipi? Mbona mnajisunya sonya?
Watafuta kikombe.
Kwa mwingine pale sasa akuchanganya hapa kuna mkeo. Kwa mwelile. Alafu janju. Jana nile kigodoro mwanangu. Kulikuwa na vyura nakwambia mwanangu. Vitoto vya 1000, vitoto vya 2000. Mwanangu hivi tu, hivi tu. Mwanangu wewe nini? Walete. Jana kusa vingi. Bwana ndo. Nando. Naomba.
Amna, ila najisikia tu vibaya.
Na vibaya? Basi ukapime, uende kwa dokta. Akupimi homa ama UTI au malaria. Nenda kwa dokta upime mwanangu.
Wewe endelea tu kula, ngoja mimi nikalale.
We, na vitu vyote.
Kula tu.
Sasa mgonjwa hali sana. Basi sasa sikia. Wewe kapumzike. Alafu ikishamaliza kuja. Unauliza kwa daktari.
Halo mama.
Halo.
Shikamoo mamangu.
Marahaba mwanangu, nimekumisi.
Nimekumisi pia mamangu.
Niambie.
Nataka nikwambie nini unajua?
Niambie mwanangu.
Wiki ijayo nakuja, maana nimepewa likizo ya mwezi wa 12 hapa kazini kwangu, kwa hiyo tegemea ugeni. Lakini sasa sitofikia kwako hivyo, naenda kufikia kwa wakwe zangu, si unajua tena.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.